CHALLOKINGSMAN.
Moyo wangu unapwita kwa uchungu nikitazama ziendelewazo nyakati hizi, starehe ambazo zimewageuza mabinti wengi kuwa mateja tu, mabinti ambao hawajui njia zozote za kutafuta hela isipokuwa kudanga kwenye madanguro, baa na kumbi nyingine za starehe kutafuta hela. Wamezumbua njia rahisi za kutafuta pesa, kulala na wanaume ili mradi akaunti ipate hela. Nawahurumia wanaume watakaowaoa mabinti kama hawa, mabinti waliotumia nyeti zao kwa kila alionyesha nia kulima shamba, mabinti ambao hawakujali kushika mimba wala hawakuogopa kuziavya pia, mabinti ambao hawaogopi kupata maradhi wala chochote kile, lao lengo ni kupata pesa. Nawahurumia sana wanaume watakaowaoa mabinti kama hawa, eti wanajiita mabinti.com, ambao hata kupika chakula rahisi kama ugali hawajui, kwani hawana muda wa kukaa jikoni na mama zao kufundishwa kupika. Wao ni kuamkia mitandaoni, kupiga picha nusu uchi na kuzipagaza mitandaoni kutafuta soko. Tena nawahurumia wanaume watakaowaoa mabinti kama hawa, mabinti ambao kila wakati watakuomba shilingi 100 au hata 50 na zaidi ili wakutumie picha na video zao wakiwa uchi ili uzione. Huruma zangu ni kwa wanaume watakaooa mabinti ambao muda wao ni kushinda na kukesha kwenye baa huku wakiwa wamevalia uchi. Kazi kubwa ni kunywa mvinyo wa kila aina eti kupiga sherehe. Hawajui wanayaharibu maini na viungo vingine vya mwili bila kujali maisha ya baadaye. Mabinti hawa wakifanya vidumbwe vya kila aina, wamekosa kutambua muda unakwenda, humsubiri yoyote. Swali langu ni kuwa ndoto za kileo zitadumu kweli? Ikilinganishwa, baadhi ya hawa mabinti wengi hawana nidhamu wala heshima, kuvalia mavazi yanayoonyesha wazi uchi zao. Kweli nawahurumia wanaume. Mola atunusuru kwa mabinti hawa walio na roho ya kishetwani. Ni utunzi wake George Mitigoa, asodoa wala toa. Na mimi mgani wako niite CHALLOKINGSMAN.
Follow and subscribe at CHALLOKINGSMAN.